Hebu niache. Pumbavu nini? Tena naomba unisikilize. Kuanzia leo mapenzi yangu mimi na wewe ndio yameishia hapa. Sitaki unitafute wala sitaki mazoea na wewe tena. Naomba uniambie yule mwanamke ni nani?
Hahusiani na chochote na mimi.
Hahusiani na chochote? Na kati mimi nafika yule mwanamke anatoka ndani. Afu unaniambia hahusiani na wewe tena anakimbia kabisa.
Tatizo mke wangu unatumia ukali sana. Ungenisikiliza basi.
Nikusikilize nini? Eh? Unataka nikusikilize kitu gani na kati kila kitu kinajieleza? Hivi unaelewa kama wewe ni mume wangu wa ndoa? Tena mume wangu halali kabisa. Leo unafikia hatua ya kuingiza wanawake ndani ya nyumba yangu, tena kwenye kitanda changu. Hivi unajua unanikosea sana Boka. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya wewe kugalamia mashile yote yale aliyakuwa unajua kabisa hauwezi kuwa mume wa mtu? Yaani umeshindwa hata kuniheshimu, si ndio? Umeamua univue nguo kabisa, si ndio?
Mke wangu unafika mbali sana. Ungenisikiliza tu azungumze.
Nikusikilize nini Boka? Nikusikilize nini?
Mke wangu, hakuna maana yoyote ambayo wewe unaifikiria. Sio hivyo kabisa.
Mume wangu, niambie ni kitu gani unataka kutoka kwangu. Nitakupatia hata kama vingine vina maumivu, lakini sio kunifanyia hivi unavyonifanyia. Kumbe ndo maana nimekuaga nataka niende nikasalimia wazazi wangu ukaniruhusu tena kwa roho moja. Kumbe hii ndio ilikuwa nia yako, si ndio? Uje ufanye uchafu huu ndani ya nyumba yangu, kwenye kitanda changu, si ndio? Hivi nyinyi wanaume mnataka kitu gani? Eh? Ni nini ambacho nitakupa mimi utaridhika? Wewe ni mume wangu halali Boka. Mbona kama unajisahau? Unajua ninakupenda kiasi gani? Leo hii unaamua mimi kunifanyia haya. Haya ndo malipo ya upendo wangu, si ndio? Naongea na wewe Boka, haya ndo malipo ya upendo wangu. Niambie basi. Kuliko kunifanyia hivi. Hivi unajua kama unanitesa? Eh? Au ni kwa sababu unajua ninakupenda na wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Sina sehemu yoyote ya kukimbilia, si ndio? Eh? Sijawahi kukusaliti mume wangu, mimi ninakupenda. Lakini kwa nini wewe unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi?
Umeniambia ulikuwa unafukuzwa. Unaweza ukaniambia ulikuwa unafukuzwa kwa sababu gani? Ama wewe ni mhalifu?
Hapana, mimi sio mhalifu.
Hasa kama sio mhalifu, kwa nini ulikuwa unafukuzwa?
Nilikuwa nakimbia kwa ajili ya kutetea maisha yangu. Yule angenizuru.
Nisingekusaidia ingekuwaje?
Kwanza nashukuru sana kakaangu kwa msaada wako. Umenisaidia sana. Yaani mpaka dakika hii ambavyo tunaongea, mimi sijui hata ningekuwa kwenye hali gani, lakini umenisaidia sana. Asante.
Sawa. Nafikiri mimi nimeshafanya msaada wangu. Kwa hiyo unaweza ukaondoka.
Hapana kaka. Tafadhali nakuomba niendelee kubaki hapa. Yaweza kuwa yupo huko mtaani ananivizia vizia. Nikikutana naye itakuwa hatari tena. Naomba tu nibaki nihifadhi kwa humu ndani kwa muda mfupi tu, mimi nitatoka. Kama ni jioni au kesho, nakuomba kakaangu.
Mke wangu, mbona unafika mbali sana? Hali ya kuwa mimi nishakueleza, sihusiani naye chochote yule mwanamke.
Mimi nakupenda mume wangu, kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Sababu unajua mimi siwezi kukusaliti, si ndio? Nimekuaga naenda kuwaona wazazi wangu, ukanikubalia tena kwa roho nyeupe kabisa. Kumbe ulikuwa unajisafisha eh? Ili upate nafasi ya kufanya vitu vyako, si ndio?
Hapana, hapana.
Hapana nini? Hapana nini? Hapana nini? Na kati mwanamke ametoka ndani ya nyumba yangu naona. Sijasimuliwa Boka.
Ungenisikiliza basi, ungenipa tu nafasi kidogo na mimi niweze kukueleza kuliko kunilaumu. Halo.
Mambo vipi?
Poa kaka.
Vipi? Mbona kimya hutokei?
Nakuja muda sio mrefu. Kuna jambo kidogo naeleweka sawa hapa nyumbani.
Jambo gani tena linatokana na nini?
Mimi na shemeji yako.
Kwani wewe umeniambia amesafiri?
Amerudi muda sio mrefu.
Sasa inakuwaje kurudi tu mzee anaanza masuala ya kugombana gombana tena?
Ndio hivyo kaka. Ngoja mimi niweke sawa hapa. Nitakuja muda sio mrefu.
Basi poa, haina shida. Na naomba kuongea naye shemeji yangu. Pengine anaweza akanielewa.
Okay, ongea naye. Ongea naye.
Halo, nani?
Unaongea na baba na mama yako. Yule ambaye ulikaa kwake siku kadhaa na ukamwongopea mume wako kwamba umekwenda kuwasalimia wazazi wako. Hapa inatakiwa uondoke.
Hamna kakangu, ni hifadhi tu humu ndani. Siwezi kuondoka sasa hivi.
We kijana, ulimpigia simu mume wangu kwa malengo gani?
Wewe kwani hujui kama mimi na huyo jamaa ni marafiki? Au unajisaulisha? Usijizime data bwana.
Hebu acha ngonjera zako. Ninaomba usiwasiliane na mume wangu. Na hili ni agizo.
Kwa nini?
Ulishakipata ulichokuwa unakitaka. Sasa unahitaji nini?
Sikia. Nataka kuzungumza naye mambo ya kawaida. Tena mambo yetu yanayotuhusu mimi na yeye. Wewe wala hata hayakuhusu.
Sikia Nyanda, ninakuheshimu. Na mimi naomba uniheshimu. Hata kama upo karibu na mume wangu. Naomba sitaki ajue chochote kinachoendelea. Wewe naye nini? Yaani unataka tuwe tunagandana gandana hivi mpaka lini? Badala uchangamke kutafuta mbinu za kuniomba msamaha, umekalia kunisogelea sogelea. Tusogeleane hivi ili iweje?
Mke wangu, sihitaji kutaka kujua ni nani ambaye ameweza kukosa kwenye hili. Ila niseme tu ninachohitaji kikubwa kutoka kwako ni msamaha wako. Tafadhali mke wangu.
Halo kaka.
Wewe dogo uko wapi?
Nipo huku kaka.
Hebu nisikilize. Mimi najua kwamba wewe ni mgeni katika huu mji. Sasa basi, kama itakuwa umepotea, ni bora useme ukweli ili niweze kukusaidia. Na msaada nitakaofanya ni kuchukua picha yako, kuipeleka kwenye vyombo vya habari, kwa sababu mjini kuna vyombo vya habari vingi, ili tuweze kukutangaza kuwa umepotea. Hilo litasaidia sana.
Kwa sababu toka umeondoka mpaka sasa hivi haujarudi.
Hapana kaka, mimi sijapotea.
Sawa mdogo wangu, niambie sasa ukweli, upo wapi kama hujapotea?
Kiukweli hapa nilipo kaka sipajui na nimehifadhiwa tu.
He? Wewe haupajui kivipi? Na umesaidiwaje na mtu bila kuwa na tatizo la aina yoyote? Ama umekutana na shida gani mpaka ukapata msaada wa kuhifadhiwa hapo ulipo?
Kaka, nikija nyumbani tutaongea vizuri.
Sawa. Basi niambie ukweli mdogo wangu. Niambie ukweli nije nikusaidie. Upo wapi? Upo wapi? Hilo eneo ni eneo gani? Chunguza tu mazingira yaliyopo ama uliza watu hapo ulipo panaitwaje ili niweze kukusaidia.
Kaka, hapa nilipo haki ya Mungu kabisa kaka, na pia sipajui kaka, sipajui.
Unajua unataka kunichanganya. Mdogo wangu, wewe ni mgeni katika huu mji. Kwa nini unafanya vitu vya kienyeji vya kipumbavu? Umehifadhiwa wapi? Si useme ukweli mimi nije nikusaidie. Unataka kunijutisha kwa nini nimekupokea hapa mjini? Kiukweli kabisa, haki ya Mungu, unanijutisha mdogo wangu. Niambie upo wapi ili niweze kuja kukusaidia. Hapo ulipo wapi? Uliza basi hata kwa watu ili wakwambie kwamba hiyo sehemu inaitwaje na pakoje. Mimi ni mwenyeji katika huu mji, nitakuja kukusaidia. Halo? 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 Pumbavu hili linakata simu. Hi! Huu na ugeni wake anaota mapembe saizi, mbona mapema? Jamani, hajakutana hata na sikukuu moja, anaanza kuletea miausho.
Umechelewa sana mwana. Yaani umechelewa kiasi kwamba jamaa akapiga simu akasema tutukairishe sasa tayo safari yenyewe. Kwa hiyo kila kitu kimeharibika. Amesema tusubirie siku nyingine. Yaani unajua mimi sijategemea kabisa Boka. Yaani sijategemea. Muda ule naongea na wewe unaniambia oh kuna changamoto sijui za hapa na pale nyumbani. Nakwambia nipe niongee na shemeji, shemeji naye naongea naye anaongea kidogo tu akakata simu. Kwa hiyo naye hata sikumuelewa. Shida nini mzee? Hem niambie changamoto nini?
Ndugu yangu Bwana Nyanda, hakuna kingine zaidi ya shemeji yako.
Sasa shemeji kafanyaje? Funguka mwanangu.
Iko hivi. Kipindi mimi najiandaa kutoka kuja kwako, hafla shemeji yako alifika. Alipofika alipishana na mwanamke mwingine. Ndipo akaanza kuhoji kwamba inawezekana vipi uwe na mwanamke ndani. Rabsha zilianzia hapo.
Lakini Boka yule ni mke wako ujue. Unazungumza naye anakuelewa na kila kitu kinaenda sawa.
Unajua ndugu yangu Nyanda, hili swala usilione rahisi kama ambavyo unazungumza. Nikwambie kitu kimoja. Siku zote wanawake ambao tunakuwa nao kwenye mahusiano huwa watafuta njia mbalimbali ili waweze kupata nafasi ya kutufumania. Na ndio maana hata leo yeye alivyonikuta vile kwake imeonekana kama ni ushindi, na ameweza kuitumia hiyo opportunity kuweza kunihukumu mimi. Sasa hapo inawezekana vipi yeye kunielewa haraka haraka? Kutokana na hiyo situation ametumia kama kwake ni bao la ushindi, na ametumia kuzungumza mambo yake mengi mengine ambayo hata mimi sielewi. Mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu Nyanda, kama itawezekana, na najua haiwezi kushindikana, mimi naomba tuongozane mimi na wewe mpaka nyumbani, ili uende kwenda kunisaidia kumuelewesha mke wangu, huenda akanielewa. Samahani, tunaweza tukaonana muda huu?
Tunaweza kuonana, ila mbona kama uko sawa?
Ni kweli kaka, siko sawa kabisa. Kuna mambo ya kifamilia kidogo yananichanganya.
Unaweza kuniambia kwa njia ya simu au ni lazima sana tuonane?
Nadhani itakuwa vyema kama tutaonana live, sababu muda huo ndo tunaweza tukazungumza vitu ambavyo niko navyo.
Nikukute wapi? Maana naona imekuwa ghafla sana na inabidi nikujali.
Uje tu nyumbani, nafikiri ndio itakuwa sehemu sahihi na sehemu salama zaidi kwenye mazungumzo yetu.
Basi poa, hamna shida ndugu yangu.
Ndugu yangu, kama nilivyokueleza changamoto ambazo napitia mimi na shemeji yako. Binafsi nimeweza kutumia uwezo wangu, akili yangu kuweza kulimaliza hili, lakini shemeji yako amekuwa ni mtu ambaye hataki kunielewa hata kidogo, na ndio maana nikaamua nikushirikishe na wewe Kama unaweza kunisaidia kwenye hili.
Ndugu yangu. Vipi? Mbona sielewelewi?
Hasa hapo bro, sichoelewa nini?
Huyu ndo shemeji yao?
Yes, ni kijishemeji chako. Kipo hapa kwa ajili ya kunipa burudani. Si unajua tena hatutaki kupata stress, eh? Unajua Mwenyezi Mungu aliwaumba hawa kama matunda. Kwa hiyo matunda kazi yake tuyatumie sisi. Hatutaki kupata stress, kuwaza, kufikiria mambo mengi wakati kuna watu ambao wanatakiwa kutufanya tuwe happy muda wote. Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kunipa happy.
Kwa hiyo mnastarehe tu, si ndio? Yupo kwa ajili ya kukustarehesha moyo wako.
Yes. Unajua bahati nzuri nafurahi kwamba mara nyingi huwa unaenda kwenye majibu kabisa. Kwa hiyo hapo tayari umeshajipa jibu. Yupo hapa kwa ajili ya kunipa furaha.
Sawa. Basi mimi nilikuwa naomba niwaache kidogo.
Haina shida kwa sababu una haraka haraka na nini sio mbaya. Wakati mwingine ukija atakuandalia chakula. Uondoke walau uko vizuri bro. Shemeji yako huyo usimuogope mama mtu, unasikia?
Shemeji. Mimi naomba nikuache.
Aya, karibu.
Sasa poa basi.
Basi poa, tupo bro.
Shemeji. Kuna kipi kinachoendelea kati yako na huyu mpaka mmeshindwa kuelewana?
Shemeji, Boka anaelewa kabisa ukweli wote na anajua wazi kuwa nimemfumania humu ndani na mwanamke.
Hilo swala yeye kashanielezea na anajua kila kitu, na ndio maana nikakuuliza kuna shida gani kubwa ambayo mnashindwa kusameheana? Kama shida ni hiyo, si alishakueleza kila kitu na amekiri kosa lake. Ukimwona mtu mzima amekaa na kuomba msamaha, ujue amekiri kuwa amekosea. Sasa kwa nini umeshindwa kumsamehe mpaka mnaniita mimi nijue maovu yaliyotendeka ndani ya nyumba yenu, mkamaliza wenyewe tu yakawa yameisha? Sio kila mtu ajue matatizo yenu ya ndani. Halafu mbona kuna makubwa mengi yanafanyika katika hii dunia na watu wanakaa wanasuluhishana, anaisha. Hasa hili jambo dogo tu ndio kila mtu alijue mtaani, au kila mtu haitwe hawe msuluhishaji kwenu? Shemeji, hebu kuwa muelewa pale mwenzio anapokosea na kukuelezea shida zake.
Lakini mbona mimi nimeshamsamehe tu muda mrefu? Labda tu vimebaki ni vitu vidogo vidogo vya kuweka sawa basi. Mimi mwenyewe nashangaa mpaka kukuita wewe.
Mke wangu, umenisamehe saa ngapi? Mbona tumelizungumza ili kutwa nzima leo? Nimejaribu kila ambavyo naweza, lakini bado imeshindikana. Na ndio maana nikajaribu kutafuta msaada. Huenda labda mimi unielewe. Nikimwita shemeji yako unaweza ukamuelewa. Umenisamehe saa ngapi mke wangu? Mke wangu, kuwa mkweli basi. Mimi sipendi kuona haya yakiendelea.
Ina maana mimi sijakusamehe wewe jamani Boka? Eh? Sasa huu ni kama uchonganishi sasa. Yaani tunaongea mimi na wewe mambo humu ndani tunayamaliza, lakini bado tena unaenda unayakuza huko. Shemeji, mimi nimeshamsamehe Boka. Sawa. Yaani kama yeye haelewi hili swala limeshaisha, tufanye ndo liishe. Liishe hizi migogoro ambazo zina maana humu ndani ziondoke.
Shemeji, naamini huyu sio mtoto mdogo. Laiti kama ungemsamehe huyu leo asingeniita. Halafu hebu nikuulize, kwani kuna jambo gani kubwa ambalo huyu amelifanya ndugu yangu likashindikana kumsamehe?
Eti naamini katika dunia majambo yote ni madogo. Mnaweza mkakaa chini na mkamaliza wenyewe bila kumwita mtu. Shemeji, hebu naomba kaa kwenye mstari tuyamalize haya. Hayo madogo unayosema ndio chanzo cha kuendeleza ugomvi. Kwa nini tusiamalize hayo madogo mkawa sawa?
Boka, kwa hiyo umeamua uje unizalishe mbele ya rafiki yako, si ndio? Naongea na wewe, umeamua uje unizalishe mbele ya rafiki yako? Shemeji, iko hivi, mimi nimeshamsamehe Boka na hicho ndio kitu ninachokijua. Sasa kama yeye anadhani bado humu ndani hizo kelele bado zinaendelea, mimi haka sitaki kabisa. Ndio maana nimekuambia kabisa nimeshamsamehe rafiki yako. Alafu wewe hutaki kumsikiliza huyu Boka. Huyu ni mbishi, yani asili yake ni ubishi, ndio maana hataki kukubali kama haya mambo yameshaisha. Shemeji, unatakiwa muelewe, sio kila anayefanya jambo kwa kukosea anafanya kwa makusudi. Vitu vingine huwa vinatokea bahati mbaya, hilo ulielewe shemeji. Unamsikilizaje huyu Boka? Asili yake ni ubishi hivi hivi, ndio maana hataki kukubali kama haya mambo yameisha. Eh? Unaungana na rafiki yako mje mniseme mimi, si ndio? Mnanisema mimi haya, mnanisema ili iweje? Nimekosea nini mimi jamani? Nimekosea nini? Kosa langu ni nini mimi? Eh? Mmenikwaza bana na nyinyi. Endeleeni wenyewe na vikao vyenu.
Ah, ndugu yangu, nahisi amechukia sana. Hebu naomba nikazungumze naye kwanza. Hivi unajua unanibebesha mzigo wa dhambi, tena mzigo wenyewe ni mkubwa ambao sijastahili kubeba. Kwa nini msingesameheana mapema kabla mimi sijaitwa hapa? Na unajua kabisa huyu jamaa mimi ni rafiki yangu, alafu isitoshe najua kila kitu, dhambi zako zote nazijua. Unajua muda mwingine natamani kumweleza jamaa yangu.
Ehe, hapo hapo shemeji. Yule mimi mbona nimeshamsamehe? Sema ndugu yako ni mbishi na hataki kukubali. Nimeongea sana pale. Ni mbishi yule, hawezi kukubali jambo kwa urahisi. Alafu wakati mwingine watu tunakubali kubeba mizigo ya dhambi za watu wengine ili kuweza kunusuru maisha yao ya baadaye. Haya, hebu fikiria, unamwambia huyo ndugu yako anachukua maamuzi magumu, labda hata anajiua. Auoni kama hiyo dhambi itakuwa ni ya kwako, tena dhambi ya mauaji eh? Na mimi nitakusaidia kuibeba.
Vipi? Mmefikia wapi?
Unaona sasa, hiki si ndio nilichokuwa nakiongea shemeji? Yaani mtu ameshindwa kukaa kule ndani akatulia, tayari anakuja kuvamia maongezi yetu. Sasa hii ndio tabia gani? Afu ukimwambia ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi, hataki kuelewa. Yaani wewe hapo ulipo upo unapambana kumwombea msamaha ili mimi nimsamehe, hivi vitu viishe kabisa, lakini mtu hawezi kukaa kule ndani akatulia. Sasa maana yake nini? Shauri yako.
Ndugu yangu, na huyo tena?
Yeah, bro. Hatujafika huko kwenye kuvunja amri ya sita, na sijui nini kitatokea hapo baadaye, lakini hichi kibinti kiko hapa kwa ajili ya msaada wangu tu. Nimejaribu jaribu kufanya msaada, ndio maana kiko hapa. Kilikuwa na majanga majanga, kinakimbizwa kimbizwa huko mtaani, kwa hiyo nikaamua kufanya wema kukisaidia, na ndio maana kiko hapa. Huko unakotaka kufikiria bado.
Na wewe binti, kitu gani ambacho kimesababisha mpaka huyu bwana kakuokoa na sasa uko hapa?
Mimi kuna mtu alikuwa ananikimbiza, tena alikuwa ananikimbiza na panga. Kwa bahati nzuri ndo akatokea huyu kaka akanisaidia, ndo maana niko hapa.
Mtu amekukimbiza akiwa ameshika panga?
Ndiyo.
Sasa kwa nini akukimbize akiwa ameshika panga?
Kabla ya kukimbizwa na huyo aliyekuwa ananikimbiza na panga, mimi kuna watu ambao nilikuwa nawakimbia. Kwa bahati nzuri ndo nikakutana na nyumba. Kwenye hiyo nyumba nilimkuta mwanaume. Sikujua kama alikuwa na mke wake. Kwa bahati mbaya au tuseme bahati nzuri ndo akatokea huyo mke wake. Sasa ile akajua mimi natoka na yule mwanaume wake. Akachukua panga ndo akaanza kunikimbiza. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, huyu ndo akanisaidia. Ndo maana sasa hivi niko hapa.
Kwa nini usingeenda nyumbani?
Sijaenda nyumbani kwa sababu nahofia maisha yangu. Kwa sasa maisha yangu yapo hatarini. Na wasiwasi labda huyo mtu anaweza akawa ananivizia huko mtaani, mimi sijui. Ndio maana nimemwomba huyu bwana anihifadhi. Kama sitaondoka jioni, basi kesho asubuhi mimi nitaondoka.
Bro. Unajua hawa watoto wa kike hivi vitu vya kukimbizwa mara ameshikiwa silaha ni vitu ambavyo kwao huwa vinakuwaga vya hatari sana, wanaogopa. Kwa hiyo nikaona ni vizuri aendelee kutulia kwanza hapa. Unajua unaweza ukamruhusu mtu akatoka na mastress yake alivyokuwa mengi kama hivi unavyomuona, akaanguka hata kwa bahati mbaya na pressure. Kwa hiyo nikaamua kumsaidia kumweka hapa. Muda sio mrefu litaisha hili na ataendelea na ratiba zake.
Sawa baba msaidizi. Mimi ngoja niwaache. Kuna sehemu naelekea huko. Kuna mshikaji wangu anaenda kumcheki.
Sawa, haina shida kaka.
Uwe na siku njema.
Vipi shao?
Bwana bwana.
Fresh, mambo yanakuwaje?
Fresh.
Bwana samahani. Kuna kitu hapa nataka nikushirikishe, unisaidie kama utakuwa na uwezo nacho. Huyu bwana ni mdogo wangu kabisa, watoka nitoke. Kwa kama kuna sehemu umemuona, basi nisaidie kuniambia ulimuona sehemu gani ili niweze kumfuatilia.
Sijui nimwambie ukweli. Hivi nikimwambia anaweza akanielewa kweli? Hapana. Bora nisimwambie. Hapana. Sijamuona. Halafu mbona huyo binti anaonekana ni mkubwa? Atapoteaje poteaje?
Sijathibitisha kwamba amepotea kweli. Ila tu nasemea kwamba sijamuona toka muda ambao nimemwagiza mpaka sasa hivi. Na kama ujuavyo, nakumbuka kuna siku nishawahi kukuambia kwamba nitapata ugeni wa mdogo wangu kutoka mkoani huko Mwanza Geita vijijini. Ndo amekuja mtu mwenyewe ndo huyo hapo. Umeona? Sasa ujue naishi kwa headache, huyo ni ndugu yangu lakini familia yote inanitegemea mimi. Sasa toka ametoka mpaka sasa sijamuona. Nilimpigia simu nikaongea naye kidogo. Nikamuuliza uko wapi? Mbona haurudi kwa wakati? Akaniambia maeneo aliyopo ni kama amehifadhiwa. Nikajiuliza umehifadhiwaje? Kulikuwa kuna shida gani? Maelezo yake hayajatimia, akanikatia simu. Sasa nikasema ngoja nijaribu kumtafuta door to door kwa kumuulizia kwa watu, japo nina imani watu wengi hawamjui kwa sababu ni mgeni. Lakini pia nina wazo lingine kwamba sijui ni hii picha yake niitumie kwa kwenda kumtolea taarifa kwenye vyombo vya habari, huenda inaweza kasaidia kabla siku hii haijaisha ndugu yangu. Au kama kuna sehemu yote umemuona basi nisaidie kuniambia sehemu gani yupo umemuona.
Mimi kuna mtu alikuwa ananikimbiza. Tena alikuwa ananikimbiza na panga. Kwa bahati nzuri ndo akatokea huyu kaka akanisaidia. Ndo maana niko hapa.
Vipi, mbona unaitafakari sana picha? Umemuona sehemu yote?
Hapana, sijamuona.
Basi nashukuru, na kwa sababu umeshaiona picha yake, nadhani huko unapoenda kutembea ukionana naye nitafurahi sana ukanipa taarifa, kwa sababu najua namba yangu ya simu unayo.
Ya, ndiyo ninayo.
Basi poa, asante sana.
Tutakuwa pamoja. Nikimwona nitakujulisha.
Asante sana kaka.
Ah.
Mimi na wewe tumeshamalizana. Ninachokuomba, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mume wangu. Tunaelewana?
Noela, it's not over until it's over. Ili bado halijaisha kabisa. Tena halijaisha, linaishaje kirahisi hivi? Eh? Kwani makubaliano ya mimi na wewe si unakumbuka kabisa? Wewe si ulitakiwa wewe umekaa kwangu siku mbili tu. Alafu kuna makubaliano mengine ya mimi na wewe hujayatimiza. Usijitoe akili.
Ni sawa, mimi nimekuja kwako kulala siku mbili, lakini unaongea hayo yote ili umfaidishe nani?
Ah, mimi sijali asikie nani asikie nani, mimi sijali.
Ninaelewa vizuri sana. Sawa?
Iko hivi, wewe kama unataka haya yote yaishi, inatakiwa uje kwangu ghetto ukae siku hizi siku 5.
Unasemaje? Yaani nije nikae tena kwako siku 5?
Eh, siku 5.
Zile mbili tu zenyewe nimezivumilia kwa mateso vile. Hizi siku 5 vipi? Eh?
Na kama hutoweza kukaa hizo siku 5 basi ufanye hicho ambacho nakihitaji.
Hivi una akili kweli wewe? Au unahisi vyote vilivyotendeka pale unzani mimi nilifurahia eh? Ilikuwa ni shida tu ndio ilinifanya nikavumilia pale. Lakini hakuna nilichoenjoy hata hiki. Sijafurahia hata kimoja. Ni basi tu ni shida tu ndio ilonifanya mimi nikae kwako siku mbili zote zile. Alafu hivi wewe hauna akili kweli hata ya kuwaza tu hizi changamoto zote ninazopitia na mume wangu? Haujiulizi chochote tu ukapata majibu? Zile siku mbili tu mateso niliyoyapitia pale, Mungu ndo anajua. Na labda tu nikwambie haki ya Mungu, sikuwa nimetaka. Alafu leo unakuja kuniambia nikae kwako tena siku 5? Siku 5, una akili wewe? Yaani hata uogopi kama mimi ni mke wa mtu? Hebu kwanza.
Oh.
Simu yako iko wapi? Eh?
Sina simu.
Simu yako iko wapi? Hivi wewe una akili kweli wewe? Akitokea mtu akaishika ile simu, nitaweka wapi mimi sura yangu jamani?
Sio shida zangu hizo, mimi sijui hata iko wapi.
Hivi ukoje lakini Nyanda? Hauogopi hata kama mimi ni mke wa mtu, si ndio?
Noela, wewe unajua cha kufanya. Narudia tena, kuna mambo mawili. Inatakiwa uchague moja kati ya haya mawili. Uje kwangu ukae siku 5 ama ufanye hicho ambacho bado hujakitimiza. Na unajua.
Shemeji, kwa nini dunia inaishi na siri mzito sana? Kwa nini watu wengi waliokuwa kwenye dunia wamekuwa wasaliti?
Lakini mimi shemeji yangu sijafanya kitu chochote, sijafanya kitu kibaya mimi. Kwani kuna kitu nilichokifanya? Au shemeji yangu umeniona sehemu yoyote nafanya usaliti?
Hapana, haujafanya chochote. Mimi nimezungumzia dunia, sio wewe.
Unazungumzia dunia? Hata mimi ni mmoja wa watu wanaoishi duniani.
Ah, shemeji, labda nikutoe hofu. Sija kuzungumzia wewe, ila ujue naishi na siri mzito sana katika kichwa changu, na naamini kabisa wewe ndio utanipunguzia baadhi ya mizigo ili kichwa changu kiweze kuwa chepesi na kuwa salama.
Kwani shemeji, kuna nini? Funguka basi nikuelewe, mbona unazunguka sana?
Shemeji, kuna mambo yanaendelea katika hii dunia yanaumiza kabisa, na nilitamani hii siri nifiche mwenyewe, lakini nimeshindwa, siwezi. Kwani aliofanywa vitendo hivi mimi namjua, ni rafiki yangu mkubwa. Kwa hiyo siwezi kabisa kubakia na siri, na nikiona rafiki yangu anaendelea kufanyiwa vitu ambavyo visieleweka, anasalitiwa.
Shemeji, hujui kwamba hapo unaingilia mahusiano ya watu, si ndio eh?
Hapana, Sio kama najiingiza kwenye mahusiano ya watu, ila kinachoendelea kina nyuma.
Una ushahidi gani?
Ushahidi ninao. Ndugu yangu. Ah, vipi? Mbona sielewelewi?
Hasa hapo bro, sichoelewa nini?
Huyu ndo shemeji yao?
Yes, ni kijishemeji chako. Kipo hapa kwa ajili ya kunipa burudani. Si unajua tena hatutaki kupata stress. Eh? Unajua Mwenyezi Mungu aliwaumba hawa kama matunda. Kwa hiyo matunda kazi yake tuyatumie sisi. Hatutaki kupata stress, kuwaza, kufikiria mambo mengi wakati kuna watu ambao wanatakiwa kutufanya tuwe happy muda wote. Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kunipa happy.
Kwa hiyo mnastarehe tu yani, si ndio? Yupo kwa ajili ya kukustarehesha moyo wako.
Yes. Unajua bahati nzuri nafurahi kwamba mara nyingi huwa unaenda kwenye majibu kabisa. Kwa hiyo hapo tayari umeshajipa jibu. Yupo hapa kwa ajili ya kunipa furaha.
Ah, sawa. Basi mimi nilikuwa naomba niwaache kidogo.
Ah, haina shida kwa sababu una haraka haraka na nini sio mbaya. Wakati mwingine ukija atakuandalia chakula. Uondoke walau uko vizuri bro. Shemeji yako huyo usimuogope mama mtu, unasikia?
Ah, shemeji. Mimi naomba nikuache.
Aya, karibu.
Sasa poa basi.
Basi watupo bro.
Ama dunia kweli imeisha ndugu zanguni. Jamani, yule binti si ni mke wa rafiki yako?
Ndiyo, ndio huyo huyo.
Sasa si umwambie ukweli rafiki yako?
Shemeji, hata nikimwambia hataniamini. Je, nimwambie kwa maneno au kwa kumbukumbu?
Mwambie kwa kumbukumbu ambayo umeniambia mimi.
Hatanielewa au atakubaliana na mimi?
Kwa hiyo unataka kubaki na siri nzito yenye maumivu makali kiasi hiki?
Sina namna. Ah, shemeji, mimi ngoja nikuache. Naenda.
Bwana dogo, samani.
Sawa, bila samani.
Kuna picha ya binti fulani hivi. Nataka nikushirikishe, nikuonyeshe kama unamjua au la. Huyo binti ni mdogo wangu kabisa, wa toka nitoke, na toka ametoweka katika macho yangu masaa sasa yanaenda, lakini bahati mbaya simuoni akirudi nyumbani wala kumuona sehemu yoyote. Namtafuta kwa njia ya picha sasa, ile hali najua kwamba yeye ni mgeni hapa. Kitu ambacho kinanichanganya ni kwamba ugeni wake na kuto kumuona kwangu unaweza kufanya sasa siku iishe na nisimuone kabisa. Na kama unavyoona ni msichana huyo. Kwa kama kuna sehemu umemuona, tafadhali naomba uniambie ni sehemu gani, na kwa hatua iliyofikia, kwa sababu naelekea kuchoka, nipo tayari kutoa gharama ya aina yoyote ili mradi nimpate, japokuwa sina pesa ya kutosha, ila nitajitahidi. Wanasema almajitihada wajada.
Kwa hiyo kumbe ameshakuwa dili. Kama nitamwambia namfahamu, nitakosa pesa. Simfahamu.
Unasemaje?
Simfahamu.
Serious, huyu binti umfahamu?
Ingekuwa rahisi kukwambia kama namjua.
Basi sawa, hamna shida, asante sana. Ila kama itatokea umemuona sehemu yoyote, tafadhali naomba ufanye jitihada za kunionyesha.
Kama ni ambavyo nimekuambia mara ya kwanza, chochote ambacho kitahitajika mimi nipo tayari, japokuwa sina pesa ya kutosha.
Sawa, haina shida. Wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana mtaa wa Kizibo, nyumba namba 22. Pale ndipo napatikana na ndo nyumbani kabisa. Na mara nyingi huwa nashindaga sana pale. Huwa siondokage sana.
Na umesema huyu ni nani yako vile?
Mdogo wangu toka nitoke. Yaani baada ya mimi kuna katikati alafu akafuata yeye. Na hapa sio mwenyeji. Yaani toka amekuja sidhani hata kama alikutana hata na weekend tatu. Haijawahi kufika.
Sawa, tutegemee kudra za Mwenyezi Mungu. Kama nitampata nitafikisha kwako.
Haina noma. Ana kama lafuzi fulani hivi ya kisukuma kisukuma.
Sawa.
Jitahidi kakangu. Wewe jamaa, wewe nani Rasta? Hauna simu kubwa nikutumie picha yake ili uweze kunisaidia?
Sina.
Ndugu yangu Boka, kwa hapa ulipofikia na mkeo, mimi naomba nikushauri kwa kumpe talaka mkeo, yaani uachane naye.
Bwana Chenja, ujue nashindwa kukuelewa kwa haraka. Hivi inawezekana vipi nimwache mke wangu pasi na kunifanyia kosa la aina yoyote? Kimfano ndo wewe, mkeo hajakufanyia lolote, unaweza kumwacha? Mke wangu hana kosa lolote mpaka sasa. Zaidi zaidi yeye ni kuweza kunishuku mimi kwamba namfanyia mabaya, na ndio ugomvi wetu sisi uko hapo, na ndio maana mpaka nikakushirikisha ndugu yangu uje tuweze kulisuluhisha hili swala. Lakini ukiachana na hilo, hakuna lolote baya ambalo mke wangu amenifanyia mpaka sasa. Kwenye hilo siwezi kumchumia dhambi kwa kweli, siwezi kabisa.
Sijui nimwambie ukweli hivi, nikimwambia anaweza akanielewa kweli? Hapana, bora nisimwambie. Boka, Boka, Boka. Kwa hiyo huwezi kumwacha mkeo kwa sababu hana kosa lolote. Hebu niambie, kosa gani ambalo litafanya mkeo akilifanya wewe huwezi kumwacha? Kama hana kosa lolote, kosa gani ukilisikia ndio unaweza kumwacha mkeo?
Labda ikatokea nimegundua mke wangu anatembea au anaanzisha mahusiano na mtu wangu wa karibu, labda anatembea na rafiki yangu, nimemfumania anatembea na rafiki yangu, au hata kama sio rafiki yangu, akifanya tu kitendo cha usaliti, hapo naweza nikafikiria kuweza kumwacha. Lakini pia ikatokea labda anafanya vitendo ambavyo havina utii ndani yake, yaani ameshindwa kunitii mimi kama mume wake, hapo pia naweza nikachukua hatua. Lakini vinginevyo na hapo hapana, siwezi kumwacha. Na nikimtazama mke wangu hivi vyote hana, sasa nawezaje kumwacha mke wangu?
Labda nikwambie kitu kimoja, hata hizi sababu za kugombana gombana, maneno maneno yasiokuwa na msingi, hiyo ni sababu ya kumwacha. Sasa kwa nini unasema hakuna sababu ya kumwacha na wakati sababu ni hiyo? Mke anaolewa kwa ajili ya akupe furaha, haja akupe faraja. Sasa kama mke umemuoa kila siku matatizo, hii pia ni si sababu? Hauona lionaje?
Nawezaje kumwacha mke mwema kama yule? Yule ni mwema kwangu, hana baya lolote wala dosari yoyote ya ubaya.
Oya mwanangu Ndolo, nimeona nikutafute. Kuna issue moja ya msingi sana ambayo kimsingi lazima nikushirikishe. Mi pale maskani kuna binti nimemhifadhi na nimemhifadhi kwa siri sana. Yaani hakuna mtu anajua. Si unanielewa vizuri?
Nakupata mzee.
Alafu kuna kaka yake nimekutana naye. Yule kaka yake akawa ananiuliza kama anamuulizia anamtafuta yule binti, nasemekana ni mgeni hapa mjini. Mimi nilichofanya nimemnawa, nikafanya kwamba mimi simjui yule binti. Nikamwambia simjui na sijawahi kumuona. Yule kaka yake nilivyozungumza naye ameonekana kabisa ana shida ya kumpata na yuko tayari kutoa hata vijisenti kwa yule ambaye atafanikisha swala la yeye kumpata mdogo wake. Lakini nilivyorudi nimezungumza na yule binti, anaonekana kama ana dalili za kutaka kuondoka na niomba kuondoka. Ila mimi nikamwambia usiondoke kwanza, sababu noma yako bado haijaisha. Mimi nikamminya nikamwambia sikilizia kwanza, mchongo wako bado hujakaa sawa.
Yaani noma yako unaweza ukatoka hapo ukakutana na balaa. Kwa hiyo sikilizia hapa. Nikamtuliza kwa namna hiyo. Lakini na wasiwasi sana, ndio maana nikakutafuta ili mwanangu nisaidie. Wewe unajua mimi ni mitikasi kibao, natoka naenda wapi naenda wapi, kwa hiyo inawezekana akaja kachoropoka alafu mchongo kaumebuma. Nikaona nikushirikishe mwanangu. Wewe inatakiwa uende pale maskani ukae naye yule binti, hakikisha hatoki. Mwisho wa siku tupate chochote mwanangu.
Katika huo mchongo wa hela mimi nipo.
Asa mwanangu, mimi nakushirikishaje dili ambayo haina hela mwanangu? Japokuwa sometimes unanifelishaga, lakini kwenye hii naamini hutonifelisha. Tupige hela mwanangu. Wewe kwa hiyo nenda pale kaa unamwangalia muda wote. Asiondoke.
Unyama.
Sasa hivi sasa.
Geto.
Yani wewe hakikisha hatoki.
Poa. Umemaliza damu yangu.
Baridi basi. Wewe msichana, wewe kwa nini umetoroka nyumbani? Wewe inatakiwa tuondoke urudi nyumbani. Hem, twende nyumbani, twende.
Hamna, mimi siendi. Niache.
Sikiliza nikwambie. Yule mtu ambaye anakutafuta wewe yupo anazunguka hapa mtaani na mimi nimekutana naye, anakutafuta. Yuko vile vile na panga. Akikukamata atakuua. Nilichofanya mimi nimejifanya kama sikujui wewe na nikamwambia mimi sijui chochote kuhusu wewe. Sasa wewe endelea kuzurura zurura aje akuue. Mimi nakwambia twende. Twende. Mchumba si yupo ndani sio?
Hamna kiumbe humu.
Unasemaje wewe?
Hamna raia yote yule humu ndani. Niko mimi kama unavyoniona hivi.
Kivipi yani?
Sasa uelewi nini mzee tena?
Kwa hiyo ulivyofika hapo ulipakutaje hapo? Ulikuta pamefungwa au hapajafungwa? Na kama palikuwa pamefungwa, haukupishana na mtu yoyote hapa?
Sasa mimi nimefika hapo hivi, sio nielewa. Kale binti fulani hivi vinywele yenyewe fuka vinywele hivi na fulani koti fulani kwa juu vikaelekea hivi.
Alikuwa amevaa kinguo fulani hivi cheupe, alafu kwa chini ana suruali nyeusi.
Unyama hivyo hivyo.
Sasa mwanangu, mbona umefeli? Si ungemzuia mwanangu, ndo huyo huyo. Ah, yani umefeli mwanangu. Wewe ungemzuia, kwa nini umemruhusu aondoke?
Sikia mzee, sikia. Usipige makelele. Hoja nipangilie mtu anafananaje, kavaaje, yuko yukoje, nipangilia kila kitu. Sio umeelewa? Maana njoo maskani, linda tu mlangoni basi. Haya, nataka nimzuie mtu ambaye simjui. Nakurupuka tu hivi, nakurupuka tu hivi na mzee mka mtu. Haya, nipigia mwana. Unaona mwizi.
Mwanangu umefeli, umefelisha.
Huyu jamaa chizi nini? Utajua mwenyewe bana, ukizidi sija kwako.
Boka. Ilitakiwa tuwe na kikao cha watu watatu. Mimi, wewe na shemeji. Kulingana na ile changamoto ambayo ulikuwa umeshaniambia. Lakini sijaona chochote kinachoendelea. Hata tukusikia call yako kwamba bana Nyanda njoo huku, lile jambo tuliweke sawa. Kimya kimetanda. Shida nini mzee?
Nyanda, iko hivi. Unajua muda ule sikuweza kukumalizia kabisa. Shemeji yako aliweza kuniaga siku mbili hizi hapa kwamba ataenda nyumbani kusalimia wazazi, ambao atatumia takriban siku 2 au 3 kuwepo huko. Kweli ilimruhusu, alikwenda kwa wazazi kuwasalimia. Alipokuwa anarudi ndipo akakutana na yule binti nilikueleza mwanzo. Hivyo basi kwa fikra zake, mawazo yake yalimpelekea moja kwa moja mimi na mahusiano na yule binti, kitu ambacho hakina ukweli wowote ndani yake. Kwa kutokana na hilo, shemeji yako akapatwa na hasira, na kila nilipokuwa nazungumza naye hakuweza kunielewa kabisa. Na ndio maana wakati ule nilikuomba wewe ikiwezekana uje tuyazungumze yaishe. Lakini nikakaa nikatafakari na kufikiria, nikaona nijipe muda kwenye hili. Na kilichonifanya niweze kufikiria hayo ni kutokana na shemeji yako leo jinsi alivyo. Shemeji yako leo amekuwa mtu wa hasira sana. Kwa hiyo nikaona hata tukiweza kuja kuzungumza, sidhani kama tunaweza tukayamaliza. Hivyo basi, mimi naomba tujipe muda kwenye hili. Labda kwa wakati mwingine, sio leo.
Sawa, sio mbaya. Sasa hivi sasa umenifumbua macho.
Yaani umenisimulia walau nikaiona picha. Unajua wakati ule tulizungumza alafu ukawa kama unaficha ficha hivi, una delay delay kuniambia ukweli, lakini hapa umeniweka wazi sasa. Kwa ninavyoona mimi naona kama jambo dogo hili. Mbona kama limeshaisha. Nafikiri mimi mwenyewe natakiwa kupata tu time ya kuonana na shemeji. Nitamtafuta and then tutazungumza. Kwa hiyo mimi nikuondoe shaka na usiwe na shaka kabisa, naamini litaisha. Nitazungumza naye na kila kitu kitaenda sawa.
Wewe mtu. Mume wangu, mnaongea nini hapa? Umemwambia nini mume wangu? Eh?
Nilikuwa nazungumza naye kiongozi.
Kuna kitu kakwambia? Hajakuonyesha chochote.
Tunaongea mambo yetu tu.
Lakini Boka, kila siku mimi nakwambia sipendi mambo haya ya marafiki rafiki. Kwa nini unashindwa kunielewa? Hivi unataka uniwe na pressure kabla siku zangu, si ndio?
Kiongozi nilikuwa nazungumza.
Kiongozi ana kiongozi gani huyu manywele yamemsimama kama hivi? Nisikilize wewe. Yaani unijui, sikujui, ndio kwanza tumeonana. Sawa, naomba utoke. Si utoke! Unaniharibia, hebu ondoka bana. Naomba tuende nyumbani. Hivi kwa nini unanifanya mimi naonekana kama chizi huko mtaani? Kwa nini upende kunisikiliza lakini Boka? Eh?
Kwa nini mke wangu? Hali ya kuwa mimi nishakueleza yule rafiki yangu. Na tulikuwa tunazungumza mipango ya kazi tu. Hakuna kingine chochote kibaya ambacho tumezungumza mke wangu.
Mipango ya kazi na mtu kama yule, nywele zimemsimama kama chizi, anakushauri vitu gani vya maana? Eh? Hivi kwa nini lakini unashindwa kunielewa Boka?
Sawa. Nimekosea kwenye hili mke wangu. Tafadhali, naomba unisamehe. Nahitaji msamaha wako mke wangu.
Sasa naomba unisikilize. Kwa staili hii unayoifanya nitakufungia huku ndani. Usikae ukatoka hata siku moja bila ruhusa yangu. Kwa sababu ndo utaratibu ambao unataka niuweke, si ndio?
Sasa mke wangu, yani tufikie huko? Si vitu ambavyo vinaweza vikaisha kwa kuvizungumza tu.
Naomba tuingie ndani.
Eh?
Ingia ndani.
Mke wangu, tuwazungumze.
Boka, ingia ndani.
Mke wangu, basi anazungumzika lakini
Na ukae humu ndani usitoke mpaka nirudi.
Samahani. Samahani sana. Eti huyu msichana huyu ushawahi kumuona popote? Huyo ni mdogo wangu dadangu. Ni mdogo wangu kabisa toka nitoke. Baba mmoja, mama mmoja. Alitoweka muda mrefu sana nyumbani. Lakini muda umeenda na nina wasiwasi kuwa ameghafirishwa tu na huu mji. Siwezi kusema amepotea kwa sababu umri huo nikisema amepotea itakuwa kama natania, hutonielewa. Ila toka mtoka nyumbani ni muda mrefu na ndio maana nina mashaka. Namuulizia kwa njia ya picha nikiwa naamini kwamba labda kuna sehemu umemuona. Na huu mji huyo ni mgeni kabisa. Kwa hiyo tafadhali dadangu, kama kuna sehemu yote umemuona, naomba unielekeze niende nikamchukue, nisaidie au unipeleke kabisa. Nitashukuru sana.
Huyu binti ndio yule nilomfumania nyumbani kwangu, nikamkurupua, nikamfukuza na panga. Sasa nikisema namjua huyu jamaa ataniuliza yuko wapi, na kiukweli sijui ametokomea wapi. Hapa dawa yake ni kumkataa tu. Simfahamu.
Hujawahi kumuona popote?
Hapana.
Dada, kama kuna sehemu umeona nisaidie tu, nisaidie kiroho safi.
Kaka, simfahamu.
Hivi kwa nini mke wangu ananishutumu kila wakati? Nimemkosea nini? Ama nini ananificha? Mbona sielewi? Ee Mungu, nipe ufunuo kwenye hili. Hakika bila wewe siwezi kung'amua chochote.
Habari yako kaka? Kiongozi. Kwema?
Salama, vipi hali?
Nashukuru. Samahani, japo hatufahamiani lakini sioni kama uko vizuri.
Niko sawa tu kaka, haina shida yoyote.
Basi samahani, nataka nikushirikishe jambo hili, usijui kama unaweza kunisaidia.
Kama nitalifahamu basi nitaweza kutafuta namna ya kuweza kulisaidia.
Huyu hapa namtafuta, ni mdogo wangu. Huyo binti ni mdogo wangu kabisa. Nina shida naye, namtafuta. Ametoweka nyumbani kwa muda mrefu tu baada ya mimi kumwagiza, mpaka sasa naona jua linaenda kupotea, siku inaenda kuisha hii, simuoni akirudi nyumbani na sioni dalili zake. Kwa hiyo nimeamua kumuulizia kwa njia ya picha. Kwa kama kuna sehemu yoyote umemuona kakaangu, tafadhali nisaidie.
Hapana, simfahamu na wala sijawahi kumuona popote pale.
Kabisa hujawahi kumuona popote?
Ninachokizungumza nina uhakika nacho.
Kaka, huyo ni mdogo wangu ujue. Nisaidie kama kuna sehemu yoyote umemuona, hata kama itakuwa umemuona sehemu mbaya, wewe nielekeze tu, sina namna. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kaka, kuna lingine?
Hapana sasa.
Kama ni hili basi, kama nilivyokueleza, simfahamu na wala sijui halipo.
Huyu jamaa anaonekana na matatizo zaidi ya kwangu mimi.
Umesema?
Mwenyezi Mungu, msaidie huyu kijana mwenzangu. Wote tuna matatizo, lakini nakuomba ya Rabbi, anza na yeye, alafu na mimi ndo nifuate. Nasema hivi, ikitokea umemuona huyu mdogo wangu, mwambie mimi hapa kaka yake namtafuta.
Sawa basi, hamna shida. Nimekuelewa.
Hii dunia hii inawezekana wakawa wanaenda kuanzima jamvi msibani. Basi hamna shida kaka.
Kila la heri.
Wewe msichana, wewe kwa nini umetoroka nyumbani? Wewe inatakiwa tuondoke urudi nyumbani. Sikiliza, wewe ilitakiwa ukae ndani. Kwa nini unaanza kuzurura zurura wewe? Kwa nini uzurure zurure? Wewe unajua kabisa una shida alafu unazurura zurura mtaani, unataka kuleta balaa wewe. Au unafikiria maisha ni rahisi rahisi, si ndio? Hem, twende nyumbani, twende twende.
Hamna, mimi siendi. Niache.
Sikiliza nikwambie, yule mtu ambaye anakutafuta wewe yupo anazunguka hapa mtaani na mimi nimekutana naye, anakutafuta. Yuko vile vile na panga. Akikukamata atakuua. Nilichofanya mimi nimejifanya kama sikujui wewe na nikamwambia mimi sijui chochote kuhusu wewe. Sasa wewe endelea kuzurura zurura aje akuue. Mimi nakwambia twende. Twende.
Mdogo wangu vipi?
Shikoo kaka.
Pumbavu ni sitaki shikamo yako mjinga wewe, una adabu. Yaani mimi unanizuhulisha kutwa nzima kwa ajili yako wewe. Ona bwanga lake hivi. Utafikiri lile dude la kutolea unga kwenye mashine ya kusaga. Mbona mlikuwa mnavutana vutana, ni shida nini?
Kaka, unajua ulinionyesha picha. Hapa mimi nimekutana na huyu ndo nikawa namwambia kwamba wewe unatafutwa na kaka yako. Twende nikupeleke nyumbani.
Sasa wewe unabishana vipi na mtu ambaye anakuleta nyumbani? Ni nyumbani kwangu ulikuwa unamleta kwako?
Kwako.
Wewe sasa unakataaje mtu ambaye anakusaidia kukupeleka nyumbani? Huyu ni mtu mwema. Huyu ni mtu ambaye mimi nilimwambia kwamba akikuona, nilimuonyesha picha yako wewe. Akikuona akulete. Sasa unakataaje? Ama ulishazoea huko ulichokuwa unakifanya?
Hamna kaka.
Na nilimwambia kabisa kwamba huyu ni mdogo wangu, si ndio?
Kweli.
Umemsaidia sana huyu.
Sana kabisa.
Mimi bwana nakushukuru sana.
Sawa, nashukuru.
Kuna chochote kile nikusaidie?
Mungu akubariki. Hamna shida, usijali.
Mbona kama rahisi sana?
Nimefanya wema ndugu yangu.
Tunaenda nyumbani na uniambie kila kitu. Usiponiambia yaliyokukuta siku ya leo mpaka mimi nazurura na picha yako, mimi hapana vunja heshima ya ukaka leo rasmi. Kwanza na kukagua. Lazima nijue zimepita ngapi kutwa leo. Kwa sababu kama ungekuwa unazurura wewe, ningekuona. Wewe kuna sehemu ulihifadhiwa kabisa. Twende nyumbani. Babu nini wewe unapotea, ushajua wewe, unajua huu mji wewe ni mgeni, hapo unazurura zurura, tu ukutana na magari gani? Nahitaji tuishi kwa amani, tusiishi kwa malumbano. Siku ya leo umenitesa mno. Na katika siku ambazo sitazisahau ni ya leo. Kunizuhulisha bila sababu za msingi. Sitaki nikurudishe kule, nahitaji uishi na mimi hapa mjini ili kama Mwenyezi Mungu atakujalia upate ndoa yako. Kule umeishi mdogo wangu, umri mdogo, mikono yako utafikiri ukuta uliowekwa chopping. Yaani unakatakata. Sasa ukiishi hapa kwa muda mrefu mikono itakuwa laini kwa sababu hufanyi kazi ngumu, unakula vyakula laini laini tu. Haufanyi kazi ngumu kiasi ambacho kama itatokea nimekukozesha, mwanaume wako atapata raha ukimshika. Hii mikono yako ukimshika anapata raha. Lakini hivyo leo hii kabla bado hujakaa kwa muda mrefu ukimshika hapo ni kama amechanachana na viwembe. Yaani mkono wako wewe hauna tofauti na ukuta uliopigwa chopping kwa sasa. Nyumbani ni pale. Sawa?
Nimepaona.
Kuna shortcut nimekupitisha. Maana yangu upaelewe nyumbani ndio pale.
Ndio napaona.
Sasa kabla tujafika nyumbani na kuagiza uende kwa Mangi, kachukue mchele pamoja na unga. Mchele kilo 1 na unga kilo 1. Kuhusu pesa mwambie Mangi kwamba kaka kaniambia nije nichukue kwa sababu mimi nishamalizana naye. Utamwambia kwamba kaka yuko hivi na hivi ameniagiza mchele na unga na pesa nishampa. Tunaelewana vizuri?
Sawa.
Tafadhali sana na kuomba mno usijerudia tena ulichokifanya.
Sawa.
Bado na kikao changu cha dharura na wewe, hujaniambia ulikutana na kitu gani? Si kama tunaelewana vizuri?
Ndio kaka, tunaelewana.
Nataka uwe mwanamke mtulivu. Nilikuagiza nini na nini?
Unga na mchele.
Zingatia hilo.
Yaani sikiliza, nimezunguka mno kukutafuta, nashukuru Mwenyezi Mungu. Haki ya Mungu walai. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta hapa mwanangu. Hivi mwanangu wewe unafurahiaje kuona kwamba tulikuwa tunaenda kupata pesa alafu dakika 90 ile pesa tunaikosa? Na kuuliza mwanangu unafurahiaje? Alafu mimi mwanangu nikajua labda hata utazunguka zunguka kwenda kutafuta mwanangu wewe. Nyanda yule mtoto labda niko huku namtafuta nimempata na nini, unashindwa mwanangu, umekaa tu umeendelea na mitikasi yako kabisa, unasahau kabisa kwamba tulikuwa tunazungumza biashara. Kweli? Mimi nimetoka hapa kwenda kumtafuta. Tulivyoachana pale mimi nimetoka kwenda kumtafuta yule mtoto. Nimezunguka sana huu mtaa wote. Nimezunguka namtafuta yule mtoto. Mungu si asmani mwanangu nikampata. Wakati nampata tu kaka yake akatokea akamchota. Sio unanielewa vizuri? Alafu mwisho wa siku mimi sijapata chochote mwanangu.
Umemaliza?
Wewe usiniulize mimi nimemaliza. Wewe unaniulizaje nimemaliza? Kwenye hii deal naweza nikaongea hata wiki nzima, unaniulizaje nimemaliza?
Sawa. Kwa sababu ni mwongeaji sana. Una vitisho sana. Yaani kwamba unaweza kuongea kwamba kana kwamba mimi nikakuogopa sababu ya maneno yako wewe.
Sikiliza nikwambie, wewe ulishindwa mwanangu hata kutoka kwenda kuzunguka kama mimi nilivyozunguka. Au ile deal ilikuwa ni ya kwangu peke yangu? Kwa nini nilikushirikisha wewe kama ilikuwa ni ya kwangu peke yangu?
Sasa sikilize. Ulinipa kazi nikamlinda yule binti, nimefika nyumbani kwako nimelinda. Ila mtu sijamkuta. Sasa swala la kelele nyingi ni kwamba hutaki kunipa pesa yangu mimi au kelele zako za tafuta nini humo ndani yake?
Sikiliza. Wewe unataka hiyo pesa nayokupa naitoa wapi?
Mimi sijui natolea wapi pesa, si ukaibe, si ukafanya nini, nimechotaka ni pesa yangu kwa sababu ulinipa kazi na kazi nimefanya. Kwa hiyo
Kazi ilikuwa kazi nilokupa ilikuwa ni kazi ya nini?
Kwa ajabu kweli.
Wewe useme hapa kazi nilokupa ilikuwa kazi ya nini? Ukinijibu hapo naweza tukazungumza. Kazi niliyokupa ilikuwa ni kazi ya nini?
Kazi ulionipa kufika nyumbani kwako. Na kwako nimefika.
Kufanya nini?
Kulinda si kulinda si mlango si nani.
Sasa umemlinda nani? Tulikubaliana muda ule nakwambia nenda nyumbani pale uende ukakae, ulikuwa uende kumlinda nani? Sasa wewe unataka nikupe hela kwa kazi gani uliyoifanya? Mwanangu sikiliza nikwambie. Labda tu nikwambie sasa, nimekutafuta kwa ajili ya kukwambia jambo moja tu. Kuanzia leo mimi na wewe sitaki kabisa hata kuona tunasogeleana. Naongea hivi wewe unajichekesha. Wewe usifikirie mimi nachekesha genge hapa. Mimi sina muda wa kupoteza hela, nakwambia hivi. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki umeishia hapa mwanangu.
Siku zote ukweli unamweka mtu huru. Ulifuata nini nyumbani kwangu? Ninaomba uniambie ukweli na usinifiche chochote.
Mimi hakuna chochote ambacho nimefuata nyumbani kwako, ila tu niliingia baada ya kuwa nakimbizwa.
Unaweza ukaniambia ni nini kilifuata baada ya wewe kuingia ndani?
Hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea. Nilivyoingia ndani nilimkuta mume wako anapika. Nilimwomba msamaha kwa kuingia ndani ghafla.
Sasa kama hakuna kibaya ambacho wewe ulifanya pale, kwa nini nilipogonga tu mlango ulikurupuka na kutoka mbio?
Mume wako aliniambia kila kitu ambacho kinahusiana na wewe. Aliniambia kuwa wewe ni mkorofi sana, na ungeingia mle ndani ukanikuta, ungechukua maamuzi ya kwanza kunidhuru mimi, aliyakuwa haujui ni nini ambacho kimenifanya nikaenda pale. Ndio maana ulivyogonga tu akajua ni mke wangu, ndio nikatoka nakimbia.
Wewe binti, imewezekana vipi kutoka huko na kuja kuingia ndani kwangu ghafla? Shida nini?
Kuna mtu ananikimbiza, ndio maana nimeingia humu ndani kujihifadhi.
Anakukimbiza? Umemfanya nini mpaka kukimbize?
Sijamfanya kitu chochote.
Sasa wewe, isingekuwa mlango wangu kuwa wazi ungekimbilia wapi?
Kwanza nashukuru sana nilivyokuta mlango wako upo wazi. Sijui hata ingekuwaje.
Naomba tuelewane kitu kimoja. Humu ndani mimi naishi na familia yangu. Namaanisha mke wangu. Na mke wangu mimi namfahamu, ni mkorofi sana. Hapa tunapozungumza alitoka ameenda kusalimia nyumbani kwao. Na leo ndio siku yake ya kurudi. Na isitoshe huenda yuko njiani mpaka hivi sasa. Hivyo basi mimi nilikuwa naomba dadangu, ili mambo yasije kuwa mengi, uweze kuondoka.
Hapana kakangu, naomba unisaidie. Nihifadhi, nitaondoka baada ya muda mfupi, lakini siwezi nikatoka sasa hivi. Na wasiwasi atakuwa ananifuatilia huko nje.
Sasa dada, hiyo unazungumza wewe kwa upande wako, hujafikiria kwa upande wangu. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akamkuta mwanaume wake na mwanamke mwingine ndani, ambaye sio ndugu yake na hajawahi kutambulishwa? Hivi anaweza kaelewa kweli? Labda ndio ungekuwa wewe.
Nakuomba kakaangu, siwezi kuondoka sasa hivi. Nakuomba, ipo chini ya miguu yako. Naomba unihifadhi kwa muda tu, mimi nitaondoka. Na kama ikitokea mke wako amekuja, utamwambia tu mimi humu ndani nimeingia kwa bahati mbaya, sijakusudia kuingia humu ndani.
Yaani wewe unavyoelezisha ukafikiri hata wewe ndio ingekukuta kitu kama hiko. Hivi ungeelewa wewe? Unarudi nyumbani kwako unamkuta mmeo yuko na mwanamke mwingine, atakuelewa? Ndugu yangu, naomba tusifikie huko. Bila shaka ni yeye. Tafadhali naomba utoke.
Umeshafanikiwa kuonana na kakako?
Ndiyo, nimeshaonana naye.
Unaweza ukanielezea baada ya mimi kukukimbiza ulitokomea wapi?
Kuna mkaka mmoja ambaye alinisaidia, na baada ya kunisaidia mimi nilijikuta nipo getoni kwake.
Huyo kaka ni nani?
Kiukweli dadangu mimi simjui jina, ila naweza nikakuelezea muonekano wake jinsi ulivyo. Ni mkaka fulani hivi ana rasi, afu katika zile rasi zake rasi moja kaivisha shanga. Amevaa fulana nyeusi, pensi ya jinsi na laba nyeupe na socks ndefu.
Ni sawa, mimi nimekuja kwako kulala siku mbili, lakini unaongea hayo yote ili umfaidishe nani?
Mimi sijali asikie nani asikie nani, mimi sijali. Iko hivi, wewe kama unataka haya yote yaishi, Inatakiwa uje kwangu geto ukae siku hizi siku 5.
Unasemaje?
Ndiyo.
Okay, unaweza ukanielezea kwenye geto lake ndani kuna nini na nini?
Getoni kwake kuna kitanda, lakini pia kuna neti. Hiyo neti ni ya rangi ya pinki. Kuna sofa la mtu mmoja, alafu kuna stendi ya viatu.
Tayari lakini shida nini?
Tayari nini?
Ni nini bana hii niache bana.
Mbona kama tuko vitani mzee?
Mbona lakini unaniuliza vitu kama hivyo? Kwani kuna shida?
Naomba kama utalizia tuongozane wote mpaka nyumbani kwangu.
Sasa hivi siwezi. Hapa nilipo unavyoniona hivi, kaka amenituma. Sitaki kurudia makosa niliyoyafanya. Sasa hivi nataka nimtii kakaangu. Mimi naomba tu nikuache.
Hey, mambo. Samani. Samani. Hivi yule mdogo wako ulionionyesha muda ule kwenye picha, unaishi naye nyumba moja?
Yes. Nilikwambia yule ni mdogo wangu atoka nitoke. Na ninaishi naye nyumba moja. Vipi, mbona kwa sasa kama unaonekana una shauku sana kutaka kujua vitu vingi? Ili hali kuna muda nimeonana na wewe na nikakuonyesha picha yake kwa kuhitaji unisaidie kumtafuta. Lakini ulivyokuwa na tabia za ovyo, uliniona kana kwamba nina shida sana. Ni kweli nilikuwa na shida, lakini sio kwa vile ambavyo ulikuwa unanichukulia. Unaninyali, unanipandisha, unanishusha wakati mimi nina shida, niko serious. Mimi nikwambie ukweli, sikuwa nimeridhishwa na ile hali ambayo ilitokea pale. Na ndio maana hata hapa nimekuona, lakini nikakupita kana kwamba hatujawahi kuonana sehemu yoyote.
Hebu acha kunichallenge bwana. Kwani si tayari umeshampata?
Wewe umejuaje?
Kuna sehemu nilikuona umepita naye.
Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru nimempata. Ya, nimempata. Nashukuru Mungu.
Lakini ameshakwambia chochote kuhusiana na kupotea kwake?
Hapana, sijui chochote. Kwa nini unajua nini kuhusu yeye?
Hapana. Ila tu nahisi kuna kitu hapo katikati. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukakaa naye chini ukazungumza naye wewe kama kaka yake. Na imani tu atakueleza ukweli wote.
Basi hakuna shida.
Haya, poa. Hivi Boka, wewe si nimekuacha ndani? Kumbe tena umetoka?
Ndio mke wangu, nilitoka.
Ukaenda wapi? Na kati makubaliano yangu mimi na wewe ni kwamba usitoke ndani mpaka nitakaporudi.
Mke wangu, unajua kuna kitu mimi nashindwa kukielewa. Sababu sitaki kuamini heti swala lile lile tu la wewe kunikuta na mwanamke ndani ambaye nishakueleza kila kitu kuwa yule sio mpenzi wangu na wala sio mwanamke wangu, na jambo ambalo tushajaribu kulizungumza, lakini unashindwa kunielewa. Hebu nieleze basi kama kuna kitu kingine chochote nyuma ya pazia ambacho hutaki kuniambia. Kama kukimaliza tukimalize, ili amani irejee ndani ya nyumba. Hivi unafurahia leo tangu asubuhi tunazozana tu kwa ajili ya jambo moja kweli, mke wangu?
Jamani, unaona wewe mwanaume ulivyo ajabu? Yaani unaongea tu vitu, yani unachukulia kawaida tu, si ndio? Au ndo ulitoka kwenda kumtafuta wewe mwanamke wako? Sababu mlichokifanya ndani haujatosheka, ndio maana umeenda kumtafuta huko nje ili mmalizie. Lakini sawa, mimi najua umeenda kule kujishusha, umuombe msamaha, si ndio eh? Kwa sababu najua kabisa nyie wanaume hamchelewi, na uenda kabisa umemwambia mimi hata ni mfanyakazi wako.
Mke wangu, naona unanikosea sasa. Maneno gani ambayo unazungumza hayo? Una uhakika gani mimi nimeenda kuyafanya hayo ambayo unayaongea? Kwa nini unataka kunifanya niwe mtumwa wa maisha yako? Yaani wewe kunifungia ndani, ina maana mimi niache shughuli zingine za kutafuta riziki ili tuweze kuishi humu ndani? Mke wangu, kama kuna lingine naomba unieleze. Na mimi naona kabisa kuna lingine hapa ambalo wewe hutaki kulizungumza. Hebu zungumza basi tumalize.
Boka, mimi sio mtoto mdogo. Yaani ukae ukielewa kabisa mimi sio mtoto mdogo. Lakini sawa, nimeelewa kitu. Wewe
Mke wangu.